Mhashamu Baba Askofu Daru ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea, natambua uwepo wa wahashamu mababa askofu kutoka jimbo la Njombe, jimbo la Mbinga, jimbo la Tunduru Masasi. Natambua pia uwepo wa baba askofu kutoka jimbo la Mtwara ambaye nimefurahi sana. Miaka 10 iliyopita niliwahi kufanya naye kazi akiwa profesa katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino pale Mtwara, na wakati huo nikiwa mkuu wa wilaya, na alinifundisha mambo mengi. Lakini natambua uwepo wa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Daktari Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya. Mtambue pia uwepo wa viongozi waandamizi wa serikali hapa. Wapo viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mtwara, amini mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile yupo mstahiki meya wa manispaa yetu ya Songea. Wapo vile vile wataalamu wakiongozwa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wetu, na yupo pia mganga mkuu mfawidhi wa hospitali yetu ya rufaa, yupo hakimu wetu wa mahakama ya hakimu mkazi, na wapo viongozi wengine. Nimemwona pia chifu wetu wa Wangoni ambaye ni mtu muhimu sana, kwa sababu huwezi kuzungumzia umisionari katika eneo hili bila Chifu Gama ambaye kwa kweli ndiye aliyewapokea wamisionari hapa na kuwapa kiwanja au kuwapa eneo. Tunakushukuru sana chifu. Nitambue pia uwepo wa maabate, wa priori, wapo vile vile, yupo Vika General, lakini natambua pia uwepo wa wakuu wa mashirika mbalimbali ya kanisa na mapadre wote na watawa na waumini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Wilman Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kwa ambao hamjamfahamu, jina lake anaitwa Abbas Ahmed Abbas. Yeye ni kanali wa jeshi, si mwenyeji sana katika mkoa huu, ni mgeni, ana miezi kadhaa, ameshindwa kufika hapa, lakini amenituma nimwakilishe pamoja na kumleta mgeni rasmi hapa. Na Kanali Abbas ni mtu muungwana sana, toka amefika hapa katika mkoa wetu ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kutuunganisha Wanaruvuma, na tunamshukuru sana kwa uongozi wake. Baba Askofu, kwa kweli niseme tu napata tabu kidogo kusimama hapa mbele, maana ni pazito sana hapa na lakini katika mikutano mingine huwa sibabaiki sana. Kwenye majukwaa mengine huwa naweza nikasimama bila shida, ila hapa kidogo pazito. Ni hapa ni pa wale ambao wamepewa kibali na Mwenyezi Mungu, maana Mungu yuko hapa. Kwa hiyo mtaniwia radhi kama nitababaika na kumauma maneno, lakini napenda jambo la kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kutualika. Kwanza mmemwalika mgeni wa heshima katika kikao hiki, katika mkutano huu, ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Afya. Kwa ambao hamfahamu, Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ni Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, ambaye ndiye mbunge wetu wa jimbo la Peramiho, na yeye ni zao la kanisa, kwa sababu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni mtu yuko karibu na kanisa, lakini pia yuko karibu na wananchi. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni alifanya mabadiliko katika serikali yake, na katika mabadiliko yale alimteua mbunge wa jimbo letu Mheshimiwa Jenista Mhagama kuwa ndiye waziri wa afya. Mlipomwalika amekwama kufika hapa kutokana na majukumu ya kitaifa. Pamoja na kwamba ni mbunge wenu ninyi, lakini pia ni kiongozi wa Watanzania wote. Ndio maana ameshindwa kufika hapa kwa majukumu hayo ya kitaifa. Lakini anaye msaidizi wake, naibu waziri wa afya Dr. Mollel. Tunamshukuru kwa kuitikia wito huo na kumuunga mkono Mheshimiwa Jenista kufika mahali hapa. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Dr. Mollel, umepata mtu mwema sana, Jenista Mhagama, ambaye amekuja kuwa waziri. Sisi ambao ametoka hapa kwetu tunamfahamu vizuri na tunamwamini. Tunakuomba tu umpe ushirikiano na tuna uhakika na yeye atakulea na kukuelekeza vizuri katika kuwatumikia Watanzania. Lakini tunashukuru pia kanisa kwa kuwa linaandaa viongozi, na mmojawapo ni huyo niliyemtaja, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma aliniambia niwaambie machache. Ninayo matatu. La kwanza ni shukrani kwa namna ambavyo Kanisa Katoliki katika mkoa huu wa Ruvuma limeonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kwa serikali kuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hata katika serikali zetu kuanzia manispaa, halmashauri zetu, kanisa limekuwa msaada mkubwa sana. Limekuwa msaada mkubwa kwanza katika kazi zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo ipo hospitali kubwa yenye historia kubwa, hospitali ya rufaa ya Peramiho, hospitali ambayo serikali inaubia kwa maana ya watumishi na fedha inaleta hapa. Hospitali hii ni msaada mkubwa sana kwa taifa hili, lakini hata pia kwa mipaka ya nchi. Kwa taarifa tu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuanzia Katavi mpaka Songwe mpaka Mbeya mpaka Iringa mpaka Njombe mpaka Lindi mpaka Mtwara na hapa tulipo, hospitali hii imebobea katika vitengo mbalimbali, na kimojawapo muhimu ni kitengo cha wagonjwa wa figo. Mtatambua ya kwamba tunayo hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya, lakini katika sekta ya figo hospitali hii inaongoza, ndio hospitali katika mikoa yote niliyokutajieni ambayo ina uwezo mkubwa wa kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja. Zamani watu walidhani wa mambo ya huduma za afya ni kazi ya serikali peke yake, lakini mashirika kama hili la Wabenediktini ambalo linafanya kazi ya ziada kuisaidia serikali na kuwagusa Watanzania. Kwa tunaushukuru sana uongozi wa kanisa na tunashukuru sana uongozi wa shirika la Benediktini hapa kwa namna mnavyofanya kazi yenu katika elimu, katika afya, katika jamii na katika mambo yote ya kiroho. La pili ambalo hili ni la kwangu mwenyewe, napenda niwakumbushe tu kupitia hadhara hii, kupitia mkutano huu, nafahamu ya kwamba sasa tuko kwenye mavuno ya mazao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipata mvua ya kutosha. Haidhuru ilizidi kidogo, lakini tumevuna mavuno ya kutosha. Nchi nyingi zimepata shida ya chakula. Kwa mara ya kwanza mwaka huu mahindi yanavuka kutoka Songea kwenda Msumbiji. Sio kawaida sana. Maana yake ni kwamba wenzetu wa Msumbiji mafuriko yalipitiliza na wana shida ya chakula.
Pale Mkenda kwa siku marori kadhaa yanavuka mpaka. Lakini wenzetu wa Malawi wana shida ya chakula pia, na wenzetu wa Zambia tayari serikali ya Zambia imeingia mkataba na serikali ya Tanzania tuwauzie chakula, na tayari tumekwisha kuwasaidia hata cha msaada pia. Kitizama bei zilizoko sokoni ni za chini sana. Maana yake ni nini? Tunaweza kufikiri tuna chakula cha kutosha tukajisahau, halafu wale tuliowasaidia wa Zambia na wa Msumbiji tukalazimika kwenda kununua chakula kwao, na mazao mengi yameharibika, japo yanaonekana ni mazuri kwa macho, lakini kwa ndani mengi yameoza kwa sababu ya mvua nyingi. Serikali inapenda kuwahimiza wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kuwa makini sana na chakula na wasiuze kwa bei ya kutupwa. Tunatambua kwamba serikali yenu imeanza kununua mazao tena kwa bei nzuri, shilingi 700 kwa kilo, kwa tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Peramiho bahati mbaya hatuna kituo cha kununulia mazao, lakini jana Mheshimiwa Baba Askofu tumetoa maelekezo. Peramiho hapa hatukuweza kuweka kituo kwa sababu tulikosa magodauni ya kuhifadhia, hayapo. Ni muhimu Wakristo pia mkajenga magodauni kwa ajili ya kuhifadhi vyakula, lakini tumepata godauni jipya hapa shule ya Morogoro. Na wasihi wana Peramiho msiuze kwa bei ndogo msamara ya shilingi 300 au shilingi 400, muuze serikalini kwa shilingi 700, ingawa kuna masharti magumu kidogo ya kulazimika kuchekecha yale mahindi yawe masafi. Ni muhimu kuuza chakula kilicho kisafi kwa afya zetu. Baba Askofu, nimalizie jambo moja la mwisho. Mnafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais hajawahi kufika hapa kwetu. Nazo taarifa ambazo naona nitumie fursa hii kuwajulisheni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikimpendeza Mungu, atakuwepo katika mkoa wetu mwezi ujao. Tutakuwa na tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Kwa hivyo nawaalika kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma wananchi wote kutoka Nyasa na Tunduru, lakini vile vile kutoka Namtumbo na vile vile kutoka Mbinga na majirani zetu kutoka mikoa niliyoitaja ambayo mababa askofu wako hapa, tunawaalika mje mshirikiane nasi hayo majuma mawili ya kumbukumbu la utamaduni wetu ambalo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni wa heshima. Kwa salamu hizi nipende kuchukua fursa hii kumkaribisheni mgeni wa heshima ambaye ni Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Waziri uweze kutoa salamu. Asante sana.